Sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Sema kwamba unaweza kumkuta mtu masikio katoboa, pua katoboa, lakini maisha hajatoboa. Yaani kwamba unaona kabisa kwamba huyu ana matumizi mabaya ya matobo. Na ukiona maharage yameiva basi ujue mkaa umeteketea. Inakuwa ni sawasawa na yule mtu mwenye kichwa kikubwa alafu anakwambia sikumbuki chochote. Yaani moja kwa moja unaona huyo jamaa ni sanifu, yaani mbichwa wote huu alafu hakumbuki chochote. Na mimi nasema ukiona mambo yako hayaendi nenda wewe. Na mwanaume yeyote ambaye atalinga na gari ya baba yake au mama yake mzazi, inatakiwa tuheshimu wanaume wenye basikeli zetu wenyewe.
Anasema maisha ni kama gololi, kuna muda unaingia joda, kuna muda unadema na kuna muda unatakiwa ukae kila. Mimi naitwa Elias Solomon, hii ni MCL Digital. Tumepata nafasi ya kumtembelea Madebe Lidai.
Nabii wa Waswahili wote, mimi ndo nabii wao.
Okay.
Kwa hiyo umekuja katika mamlaka ya nabii. Karibuni sana.
Asante. Panaitwaje hapa?
Hapa naitwa mashine ya maji namba 5. Yombo Dume.
Na una muda gani wewe uko hapa?
Tangu mwaka 2009 mimi nimejenga huko. Mimi nimejenga mwaka 2009 hapo chini. Kwa hiyo hapo ukiuliza kwa Madebe unashushwa hapo bondeni kwa sababu mimi naishi vizuri na vijana.
Kikubwa kilichotuleta kwako ni kuhusiana na mchezo wa Yanga na Simba. Kuna mengi ambayo wanazungumzwa, mbali na kuwa ni mwigizaji ambaye amekuwa akifanya vizuri kupitia sinema, mbali na kupitia movie zako mbalimbali ikiwemo Chanuo. Tuzungumzie huu mchezo, unautazamaje? Uko upande gani kwanza?
Katika huu mchezo kwa yoyote, kwa sababu Yanga wao ni watu wa kuombaomba, anayeombaomba anashindwa kwenye dunia. Umeelewa? Tajiri ana mbinu zote. Kwa hiyo yani mchezo wenyewe unajitathmini na unajionyesha wazi kwamba nani anafungwa. Kwa hiyo moja kwa moja Yanga lazima afungwe kwa sababu Simba ikiwa ameweza watu ambao wanaongea kama wanaongea kitakatifu hivi, alafu na uwanja ndio ule, kwa hiyo lazima wafungwe.
Kwa moja kwa moja ni mnyama.
Mnyama, si binadamu lazima awe mnyama.
Kinachokupa jeuri mbali na uwezo wa kifedha ambao Simba wanao, kwamba mnaweza mkapata matokeo kwenye mchezo, kitu gani kingine ambacho kinakupa jeuri?
Uchezaji mzuri wa mpira. Yaani timu, yani safu ilivyopangwa. Kikubwa unajua mwamuzi dakika 90. Unanielewa? Lakini matokeo muda mwingine yanajitokeza wazi kwamba haina haja ya kificho wala nini. Yaani hata ukifumba macho tu unaona kabisa kwamba hawa wanafungwa kutokana na udhaifu wa mtu ambaye unacheza naye. Kwa hiyo moja kwa moja hivi vitu havina utabiri, yani ukitabiri mwisho wa siku utaliwa hela tu kwamba Yanga lazima wafungwe. Kwa sababu ndio eneo ambalo wao wamelizoea.
NABII MSWAHILI, umekuwa na misemo mingi ambayo imekuwa ukiitumia katika movie zako mbalimbali. Pengine katika mchezo huu ni msemo upi ambao ungeutumia ili kuonyesha taswira ya mchezo?
Mimi nasema kwamba unajua wanawake wengi wanaogopa mende ndio wanaosudu kifo chao. Yani wanawake wengi wanaogopa mende wao wanapenda kifo cha mende. Kwa hiyo ukitafasiri sana unaweza kupata maana nyingine, lakini kwamba Yanga ni kama wale wachezaji ambao wanaogopa sana mende, ndio maana wanashangilia kifo chao, yani wanahusudu kifo chao, yani wanapenda kifo cha mende.
NABII MSWAHILI, ikitokea kama Simba anapoteza,
Hiyo itakuwa unajua hiyo itakuwa tuseme ni njozi. Unajua kuna ndoto na njozi. Hiyo itakuwa kama njozi. Lakini kiuhakiki tu lazima Yanga wafungwe. Yaani iko wazi, na ikitokea kama Simba watafungwa basi sisi tutaenda kudhamini ile swala la bukubuku life, basi tudhamini sisi kiasi cha pesa. Yale masuala ya kuombaomba nayo ifike hatua kidogo aibu, najua uso umeumbwa na haya. Kwa hiyo tutaenda kuwastiri kama watajitahidi.
Ukiangalia kwenye kikosi cha Yanga, mbali na kuwa sio timu unaoishabikia, wachezaji gani ambao wanakuvutia?
Kiukweli sijaona mchezaji anaonivutia. Sijaona. Unajua kivutio bwana lazima kiwe na matokeo mazuri. Unajua kama timu ambayo imezoea kufanya, yani inafanya mistake tu. Sasa ukisema kwamba mtu fulani ananivutia, alafu umeenda umefungwa sasa. Unasema huyu bwana kwa sababu yule alimvutia, kwa hiyo kuna kitu. Unajua kamati za ufundi zinafanya kazi sana. Kwa hiyo akituvutii kitu, kwa sababu hata ukienda katika kamati ya ufundi tukisema bwana kitu kinavutia basi huyu tumwache kidogo. Bwana mwache wewe, ananivutia wewe, mwache kupiga che. Iko kitu hakipo. Anuvutii mtu wote.
Kwa upande wa Simba?
Kwa upande wa Simba hapo wengi tu, hatuwezi tukawataja hapa, tuweke ubaguzi yani, kwa sababu nguvu moja. Yani umoja ni wingi ambao umepewa thamani kubwa. Kwa hiyo ukisikia umoja ni wingi. Kwa hiyo bado inatumika nguvu ya umoja. This is
Kwa maana hiyo, unafikiri matokeo yanaweza kawaje?
Kwa utabiri tu kwa matokeo anaweza kafungwa 2. Yani sio nyingi sana. Unajua ukiwafunga nyingi sana watasema bwana inabidi tuende sambamba kidogo kwa sababu Waarabu walikufa moja, wale wapigwe 2. Unajua kuwapiga nyingi sana itaonekana bwana wale mbona wale wapiga moja hawa na wapiga nyingi, hii israfu. Kwa hiyo moja au mbili, yani Ili mradi tu kuonesha kwamba msicheze na sisi wenye hela zetu. Yani inakuwa ni sawa sawa naomba omba kapokea hela chuma ulete. Kinachofuata nadhani unakijua.
Bwana mtazamaji wa MCL Digital, huyu ni Nabii Mswahili. Kikubwa ni wewe kusubscribe ili kuendelea kupata uhondo wa taarifa kemkem ambazo tutaendelea kukusanyia.